Asante sana Baba Askofu kwa kunipa fursa nyingine adhimu ya kukubali nikuulize swali ama maswali kwa niaba ya wasikilizaji wa Wapo Radio FM 98.1 Nuru ya Jamii, watazamaji wa Wapo TV, watazamaji wa ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook, lakini wasomaji wa gazeti pendwa kabisa Msema Kweli. Swali la leo linahoji, kama Yesu alitangaza msalabani imekwisha na akafa akafufuka, kwa nini dhambi, magonjwa na umaskini vinaongezeka badala ya kutokuwepo kabisa ulimwenguni? Lakini swali la pili, Baba Askofu, na kama Yesu alimharibu shetani kuzimuni, mbona bado yupo anaendelea kusumbua ulimwengu na hata kulisumbua kanisa lake Yesu Kristo hapa duniani? Karibu Baba Askofu.
Hayo ni maswali kama ya mpinga Kristo vile, lakini lazima yajibiwe. Kwanza ni jibu lilo la kwanza, kama Yesu alisema yamekwisha, mbona bado yale aliyosema yamekwisha bado yangalipo? Kama utakuwa ulifuatilia kwa makini wakati wa Pasaka kuanzia Ijumaa Kuu na Jumapili ya Pasaka, nilikuwa na masomo maalum yanayoelezea matukio hayo mawili na kile kilichofanyika. Sasa kwa niaba yako ambaye amekutuma kuuliza maswali hayo, nijibu kwa kifupi. Swali la kwanza, Yesu aliposema imekwisha, kile alichomaanisha, ukumbuke ilikuwepo hukumu ya adhabu ya kifo cha milele katika jehanamu ya moto toka anguko la binadamu wa kwanza. Na shetani akawa na mamlaka juu ya binadamu, kwa maana kwamba akawa na kinaitwa funguo za mauti na kuzimu, akawa ndiye mtawala au mdhibiti. Kwa hiyo Yesu Kristo aliposema imekwisha msalabani, maana yake ni kwamba siku ile hati ya mashtaka ya hukumu ya kutupeleka katika jehanamu ya moto wa milele ilifutwa, ilibatilishwa. Na kwa mantiki hiyo, madai yaliyokuwepo dhidi ya anguko la binadamu wa kwanza na maovu yote ambayo binadamu ameyafanya chini ya utawala wa shetani yakawa yamebatilishwa, na tukaanza ukurasa mpya unaitwa Agano Jipya. Ndio maana pazia la hekaluni lilipasuka kuonyesha kwamba ukomo wa Agano la Kale na mwanzo wa Agano Jipya. Sasa swala la kuendelea kwa dhambi na magonjwa na umasikini, hivi vinategemea na kalenda ya kinabii ya Mungu, ambayo maana Yesu alipofufuka haukuwa ndio mwisho. Ingelikuwa hivyo angeondoka na wanafunzi wake, sawa, lakini badala yake akawa commission, akawaagiza waende ulimwenguni kote kwa kila mtu, watoe habari njema za ukombozi aliofanya msalabani, ambao kimsingi unapokelewa kwa utashi binafsi na kwa imani ya mtu akisikia habari za huo ukombozi aliofanya Yesu msalabani. Ndio unaitwa Injili ya ukombozi, ili iwaendee watu wote. Na kikaanza kipindi kinaitwa kipindi cha neema, kuanzia siku ya Pentekoste kitakoma siku ya unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka sasa nakuja kwa shetani uliyesema kwa nini bado yupo. Yupo kwa sababu shetani yuko kwenye kalenda ya Mungu, ameruhusiwa. Ukumbuke alianza uasi mbinguni, Alafu akaja akafanya mapinduzi katika bustani ya Eden. Alikuja kwa Adamu wa kwanza, akamjaribu, akamshinda. Adamu akaanguka. Mungu akamleta Adamu wa pili, kwa sababu alitakiwa awepo binadamu asiye na dhambi na atakayeishi duniani katika mwili maisha yake yote bila dhambi, ili awe dhabihu isiyo na hatia ya kuwakomboa wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu Kristo alipozaliwa, ukumbuke toka kutabiriwa kwake na Isaya na manabii mpaka alipozaliwa ni miaka 700 hapo. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani, alikuja na yeye sasa akajaribiwa na Ibilisi huyo huyo, baada ya kuongozwa na Roho nyikani, akafunga siku 40, akaenda kujaribiwa na shetani kama alivyomjaribu Adamu wa kwanza. Yeye kama Adamu wa pili sasa akajaribiwa. Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo akamshinda shetani vibaya sana, vibaya sana, vibaya sana. Lakini sasa baada ya kushindwa, shetani akawa pili, akakata rufaa, akasema hawa wanaomfuata huyu Yesu nataka nao ni wajaribu. Ndio hiyo Yesu Kristo kabla ya kusulubiwa aliwaambia wanafunzi wake akisema, shetani amewataka kuwapepeta kama vile ngano, na ameruhusiwa. Ila nimekuambia Petro, utakapokuwa umeimarika, umeongoka. Neno kuongoka maana yake ni kwamba ajua Petro atamkana, atamwacha, ataenda kuvua samaki, baadaye atamrejesha, alafu awaimarishe ndugu zake. Maana yake ni kwamba kama Yesu alivyojaribiwa akashinda, alipofufuka akasema sasa nawapeni mamlaka ya kushinda, lakini kila mmoja pia anayeniamini lazima apitie katika zoezi la kujaribiwa ili athibitike kwa imani yake mwenyewe, ili wakati wa unyakuo nisionekane nimependelea. Umenielewa? Ndio maana shetani bado yupo, na ndio maana kila mtu anayeokoka lazima atajaribiwa tu. Kila mtu anayeokoka sio kujaribiwa tu siku moja, unajaribiwa mpaka utakapo maliza safari. Lakini tumepewa ushindi. Ndio maana akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, atawajulisha hila zote za shetani na mbinu zote. Kwa hiyo mtakuwa tu mnamshinda, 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 hata kata tamaa, lakini mnamshinda, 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 na mpaka sasa tunamshinda. Shetani amepewa fursa ya kutawala ulimwengu katika miaka 7, kipindi cha dhiki kuu. Sisi wakati huo tukua hatupo. Mimi na wenzangu walio ndani ya Kristo kweli kweli tutakuwa hatupo, lakini watakao kuwepo pia watakipitia cha moto ambacho hicho kiko kwenye dhiki kuu. Sasa kwa nini shetani yupo? Yuko kwenye kalenda ya Mungu. Baada ya dhiki kuu, Yesu na sisi tuna maharusi hapa. Hiki ni kiashiria tu, hili ni igizo la kitu kinachokuja huko mbele ya safari. Wote tulio ndani ya Kristo, wote tunakuwa bibi harusi mmoja. Unaona? Wote tunakuwa bibi harusi na tunakwenda kufunga ndoa yetu na Yesu Kristo kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Maids watakuwa ni malaika ambao hawajawahi kuonekana popote, ndio wanatokea siku hiyo, na mbingu zitashangaa. Lakini huku duniani kuna dhiki, hapakaliki. Sasa ninaamini tutakuwa tunaona kinaendelea chini huku duniani, lakini huku tunaendelea kula mkate na Yesu Kristo pale mezani. Maana anasema sitakunywa mpaka nitakapokunywa mpya pale kwenye kiti cha enzi.
Kwa ufupi tu, Baba Askofu, kwa niaba ya wote ambao wanafuatilia matangazo yetu moja kwa moja, kuna wengine ambao hawajampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wanaona jambo hili ambalo nalizungumza ni kama jambo jipya kwao. Wafanye nini waishi maisha ya kumpendeza Mungu kama yule Adamu wa pili aliyekuja ulimwenguni?
Ndiyo maana ya injili ya wokovu, na ndiyo maana akina Gamanywa tunahubiri wokovu, kwa sababu imeandikwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sio ndani ya dhehebu la Kikristo. Unaweza kuwa ndani ya dhehebu la Kristo lakini ni mpagani wa kawaida tu, tena mpagani wa Kikristo, kwa sababu dhambi ndio inayokufanya uwe mpagani. Sasa kuwa ndani ya Kristo unapata badiliko la kuzaliwa upya ndani ya Roho, unakuwa kiumbe kipya, unaanza maisha mapya, na jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, ndio namna ya kukwepa hukumu ya ziwa la moto.